Jina lake ni Yazid Yasin na hapa anatengeneza pesa kupitia masalia ya vumbi la mkaa na takataka nyingine ambazo jijini Dar es Salaam hutapakaa na kutupa ovyo mitaani. Kijana huyu huongeza thamani taka hizo kwa kuzivuruga na kisha kuzifanya madonge makubwa ambayo hutumika tena kama mkaa, lakini safari hii ukiwa umechanganywa na taka nyingine yakiwemo magazeti, boksi na nyinginezo ambazo hupatikana bila malipo. Je, Yazidi kasomea wapi ubunifu huu wenye kipato kizuri?
Mkaa wa takataka nimejifunza kutokana na mzee mmoja ambaye yuko Tabata. Nilimwona anatengeneza kama hivi, kakaa nikamwangalia, baadaye nikamuoji maswali yangu na mimi akanifahamisha jinsi anavyotengeneza. Basi nikaondoka zangu nikarudi nyumbani. Siku na siku na mimi ilibidi nijaribu hii kazi kuifanya, na kweli nilipoifanya naona ikawa mle mle yanawaka vizuri sana na wanaendelea kufanya hii kazi.
Kutokana na kujihusisha na uuzaji wa chipsi, mkaa huu umekuwa msaada mkubwa maishani mwake. Huzalisha kwa matumizi yake binafsi na kiasi kingine anauza kwa watu mbalimbali.
Ni biashara hii ambayo imenifaidisha kwa sasa hivi, kwa sababu nina mabanda mengi ya chipsi, yananifaidisha mimi mwenyewe kuuzia katika chipsi, kwa sababu nilikuwa nanunua mkaa wa kawaida. Na pili, kuna wateja ambao wakiona wanakuja kununua huu mkaa, kila kiloba shilingi 25,000.
Ni ubunifu wenye manufaa na tija kwa wengi, wakiwemo wafanyabiashara wanaouza vyakula na vitafunwa maarufu baba au mamalishe.
Nilikuwa natumia gunia la mkaa katika shughuli zangu. Mimi shughuli zangu ni mfanya biashara dogodogo wa kupika mandazi, chapati, half keki. Ndio shughuli zangu katika ofisi zangu, yani bites. Nilikuwa natumia mkaa kwa siku, natumia mkaa karibu ya shilingi 60,000 50,000 kutokana na shughuli zangu. Lakini nilipokuja kuhamasishwa na hii biashara ya mkaa huu, wallahi nimejikuta kwamba badala ya shilingi 50,000 natumia shilingi 20,000.
Licha ya utengenezaji wake kutogharimu chochote na kuingiza kipato kizuri, vijana wengi bado wapo usingizini kuiona fursa hii.
Asilimia kubwa kwa ili eneo nililopo hapa kijiweni kwangu ni wajinga wajinga, wanaona anavyofanya na kila kitu, lakini hawajawahi kuja kuniuliza, hawajawahi kuja kushangaa kwamba nafanya nini. Wao wanaona tu wateja wakija hapa wakichukua huu mkaa wanaondoka zao na kila kitu, yani hawana mawazo ya aina yoyote yale.
Watumiaji wakubwa wa bidhaa hii wanatoa ushauri kwa vijana wanaolalama kukosa ajira.
Pesa zipo, ni wewe mwenyewe kujituma, kujitoa mwanga, kutafuta ujuzi, na ujuzi hauzeeki. Kwa hiyo vijana wenzangu, mimi ninawasihi wajishughulishe na biashara ndogo ndogo, wajishughulishe na ubunifu, sababu ni ubunifu vile vile utatutoa katika hali ya janga hili la kimaskini na kujiweka katika mstari wa maisha huko tunakoelekea.
Yazidi hutumia masalia ya mkaa, makaratasi au plastiki chakavu na udongo wa mfinyanzi kutengeneza pesa kirahisi kama hivi.